Hongereni sana.
Asante sana.
Zilikuwa dakika 90 za namna gani?
Kwanza namshukuru Mungu, mchezo ulikuwa mgumu. Kama inavyojulikana, fainali huwa ni mchezo mgumu wenye upinzani, kila mtu anatamani awe bingwa. Kwa hiyo mchezo ulikuwa mgumu, dakika 90. Mungu ametusaidia, tumeweza kumaliza 1-1, tumeenda hatua ya penati. Penati haina mwenyewe, Mungu ametusaidia, tumeweza kuwa mabingwa.
Mlipata goli la kuongoza, baadaye wakasawazisha goli ambalo mlipata. Tatizo ni nini ilipelekea mpaka mkaruhusu goli la kusawazisha kwa mpinzani?
Nadhani hakuna tatizo isipokuwa ni makosa tu ya kimpira na matokeo. Unajua kuna wakati tu nyewe mnafanya kila kitu lakini bado Mungu anaamua ambacho kinamfaa yeye. Kwa hiyo ni mipango ya Mungu tu, wao wakawa bora kwa wakati huo wakaweza kurudisha goli.
Ilipofika kwenye mikwaju ya penalti, nini uliwaambia wenzako wakati mmekaa fungu pale?
Kwa kawaida huwa tunahamasishana kuwa watulivu. Kuwa watulivu, tunamuomba Mungu atutangulie, kila mmoja afunge penati yake, na mimi nitajitahidi kama Mungu atanisaidia, kama hivyo naweza kuokoa penati, basi tunakuwa mabingwa.
Mlianza kukosa penalti, lakini baadaye mlikuja mka level score na mambo yakaendelea. Nini ambacho kilikuwepo kwenye akili yako baada ya mchezaji wako kukosa penalti ya kwanza?
Kiukweli niliona kama nimepewa mzigo mkubwa, kwa sababu sasa baada ya watu wote kuwa yani baada ya kuwa tumekosa ile penati ya kwanza, watu wote wakahamia kuangalia kama mimi nitaweza kufanya kitu chochote kuinusuru timu. Kwa hiyo namshukuru Mungu tumeweza kuendelea kupata, lakini wao wamekosa mbili zaidi yetu, kwa hiyo tukawa washindi.
Umedaka penalti mbili, ni fahari kiasi gani?
Najisikia furaha kwa sababu nimekuwa ni sehemu ya mchango wa timu yangu kupata matokeo. Kwa hiyo tumemsikiliza mwalimu, tumejituma, lakini mwisho wa siku tumeenda kwenye penati. Mungu ametusaidia. Mimi najisikia fahari tu kwa sababu imepelekea sisi kuwa mabingwa, nimeichangia timu yangu kupata ushindi.
Neno lako moja kwa wadau na timu yako ya TRA.
Kwanza tunaishukuru management ikiongozwa na jemedali kamishna mkuu wetu Mr. Alfayo wa Japan Kidata. Amekuwa mstari wa mbele kuhamasisha michezo, kutupa kila tunachokihitaji kwa wakati. Kwa hiyo anavyotuelekeza sisi kuja kufanya michezo na kuiwakilisha taasisi yetu, kuwahamasisha walipa kodi kulipa kodi kwa hiari ni kitu kizuri. Tunamshukuru sana na tutaendelea kujitoa ili tuendelee kuwa mabingwa huku tukitoa elimu ya kodi kwa jamii, na waasa jamii nzima kwa ujumla waitumie michezo kama sehemu ya kuweka afya zao bora, hasa watumishi, kwa sababu muda mwingi wanakaa kwenye viti kufanya kazi, wanakaa kwenye AC. Kwa hiyo wakiitumia michezo kama platform ya kulinda afya zao ni kitu kizuri. Mwisho wa yote, nashukuru timu yangu kwa kufanya vizuri, mwalimu namshukuru kwa kutupa maelekezo mazuri, tumeweza kuwa mabingwa, namshukuru Mungu.
Shukrani.
Asante sana.